Tuongee jambo hapa, mimi na wewe, nikuongeleshe kupitia kwa neno la Mungu. Na hii kitu ambayo inaitwa covenant ama maagano ni vitu ambazo zinakuanga na mizizi na ni roho fulani inakuanga iko na mizizi katika maisha ya mwanadamu. Maagano ni kitu ambayo ni makubaliano, inaweza kuwa ni makubaliano ya watu wawili ama zaidi ya watu wawili kwenda mbele. Na mambo haya yakifanyika yanakuwa na nguvu sana katika maisha ya mwanadamu. Inaishi hata yule ambaye aliweka maagano akikufa saa hii, lakini wale ambao watazaliwa katika kizazi hicho, hizo maagano ama ile kiapo ambayo waliapa wale wazee itaendelea kumea mizizi katika familia. Haleluya! Na wakati mwingine inaweza sumbua sana maisha yako, inaweza sumbua sana watoto wako. Sasa katika maandiko haya kuna watu walifanya covenant nzuri. Mungu alifanya covenant na Ibrahimu. Haleluya. Akafanya covenant na Ibrahimu katika Genesis chapter 12. Mungu akaita Ibrahimu akamwambia Ibrahimu, njoo toka huku, njoo enter tu mahali nitakuelekeza. Kwa hiyo akafanya kitu inaitwa covenant. Akafanya kuanzia leo nimeweka na wewe agano, sitakuacha na sitakupungukiwa. Kwa wewe utaitwa mbarikiwa na uzao wako wataitwa mbarikiwa. Kwa hivyo covenant ambayo Mungu ameweka na Ibrahimu imemea mizizi, ikapata mtoto wa Ibrahimu anaitwa Isaka, ikasaidia Isaka, ikapata mjukuu wa Ibrahimu anaitwa Yakobo, ikamsaidia huyu mjukuu. Na hiyo uzao wote wa Ibrahimu ukawa uzao wa kubarikiwa kwa sababu Mungu aliweka good covenant. Na bad covenant, kuna maagano mabaya, na nitakuonyesha. Kuna mama mmoja katika Bible hapa katika Wafalme wa Pili chapter 4. Huyu mama alikuwa ameolekea nabii, na vile alikuwa ameolekea nabii, na huyu mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa nabii alikuwa mmoja wa watoto wa manabii, na akiwa ni mmoja mtoto wa manabii, ile roho ya nabii ilikuwa ndani mwake. Na huyu jamaa alipokufa, mama huyu hakujua bwana yake alikuwa na madeni. Kwa hivyo huyu mzee alipokufa, kwa sababu tunamuita mzee kwa sababu sasa ako na bibi na ndoa zao za kwanza, na ulipoachana na huyu mtu kutafuta ndoa ingine ikawa shida kwako, kwa sababu mliapa na ule wa kwanza. Wakasema wakati walipokuwa wanaanza urafiki, wakaweka kitu inaitwa viapo. Bwana asifiwe sana. Wengine wakakatana damu, wakalambana damu, wakasema tuape kwa damu, wakakatana wakaapa. Hiyo inaitwa covenant. Kwa hiyo huyu mama bwana yake amekufa. Sasa akakuja akamwambia Elisha, Elisha akamwambia mimi ni mmoja wa fulani wa fulani. Hebu soma, inasema namna gani?
Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wanafunzi wa manabii akamwendea Elisha akamwambia, mtumishi wako mume wangu amefariki, na kama ujuavyo alikuwa mcha Mungu, lakini aliyemwia fedha amekuja kuwatoa wanangu wawili wawe watumwa wake.
Yes. Sikiza, haimaanishi kama umeokoka hauwezi kuwa na deni. Amen. Inawezekana. Sasa huyu alikuwa mcha Mungu, lakini wakati alienda kukopa, alikaa na mtu akakopa, bibi yake hakujua. Amejua wakati bwana yake amekufa, ndio sasa mwenye deni amekuja, anauliza, anaambia mama, unajua bwana yako alikuwa na deni, na hii deni inaonekana ni kubwa sana. Na deni ya mtu anataka kuchukua watu hii ni deni kubwa sana, si rahisi. Akasema namna gani?
Elisha akamuuliza, sasa nikusaidiaje?
Yes.
Niambie kile ulicho nacho nyumbani.
Yes.
Mama huyo mjane akamjibu, mimi mtumishi wako sina kitu chochote ila chupa ndogo ya mafuta.
Yes. Chupa ndogo ya mafuta imefanyika na yes.
Elisha akamwambia, nenda kwa jirani zako uazime vyombo vitupu vingi kadri utakavyopata.
Yes.
Kisha uende wewe pamoja na wanao, mjifungie ndani ya nyumba na muanze kujaza mafuta. Kila chombo mnachojaza kiwekeni kando.
Kiwekeni kando.
Akaenda na kujifungia ndani ya nyumba na wanawe na kuanza kumiminia mafuta ndani ya vyombo. Vilipojaa vyote, akamwambia mwanawe mmojawapo, "Niletee chombo kingine."
Yes.
Mwanawe akamjibu, "Vyote vimejaa."
Vyote vimejaa.
Hapo mafuta yakakoma kutiririka.
Amen. Sasa Steve, ingia hapo kwa ofisi, kuna kachupa, kuna chupa iko empty, niletee niwaonyeshe. Kwa sababu I just want to show you ndio ujue mtu asikwambienga ati mafuta ilikuwa inatoka mbinguni. Mafuta ilikuwa kwa kilo chupa ndogo, ilikuwa imebakia ndogo. Na Mungu chupa sio hiyo, chupa hii inaweza kuwa ni chupa tofauti na hii, lakini ni ya mafuta, na mafuta haya yalikuwa ni mafuta ya kupika. Amen. Ni ujue umuhimu wa mafuta. Mafuta yako na nguvu zaidi, hata kama ni mafuta kidogo, yako na nguvu zaidi kusababisha miracle. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa ili kuvunja hii covenant ya bwana yake ya madeni, aliulizwa, sio nabii anavunja, ni yeye mwenyewe anafaa avunje kupitia kwa kile ako nacho kwa nyumba yake. Sikiza vizuri. Sasa chupa kama hii, Biblia inasema kwamba akamuuliza uko na nini? Akasema chupa tu ya mafuta imebaki kidogo. Akamwambia enda usanye vyombo kwa majirani ulete kwa nyumba. Kisha leta kwa nyumba, jifungie wewe na wana wako. Sasa ile mafuta nimesoma nikapata ufunuo. Ile mafuta ilikuwa hapa, Biblia inasema kwamba huyu mama alikuwa anamimina kwa chombo, na hii mafuta ikitiririka ilikuwa ikatiki mpaka chombo kinajaa, akileta ingine inatiririka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa haikukatika, lakini vyombo zilipoisha, Biblia inasema kwamba na mafuta yaka nini imefanyika? Covenant inavunjwa na anything ambayo uko nayo inaweza fanya itoe miracle. Sasa wakati amemimina mafuta kwa vyombo zikajaa, akaambiwa sasa, ili uvunje hii roho ya madeni, usitumie kwanza, enda uuze. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa nafaa nikufundishe ndio ujue kama uliapa na ukaweka maagano. Amen. Na nimesema kuna wengine walifanya kama hawajaoleka. Kuna wengine walifanya akiwa wasichana. Kuna wengine walifanya wakiwa pale. Kuna wengine walifanya na watu ambao sasa hivi walikufa. Madeni inaweza kuwa sio wewe umeanza. Inaweza kuwa si wewe ulianza. Ilianzishwa na mtu fulani. Roho hii haiwezi kuwa ni wewe, inaweza kuwa iko katika familia, kuna mtu alianza na ikapata nafasi ikaingia. Na hata sasa wewe ambaye uko hapa ukifanya kazi unajipata kwa madeni. 21, Genesis 21, number 22, number 33. Tunaweza soma hiyo kwa sababu ndio tuone, ndio unaona nimeanza mapema, at least upate something. Soma tu Mary.
Inasema, wakati huo Abimeleki pamoja na Fikoli mkuu wa jeshi lake alimwendea Abrahamu akamwambia, "Mungu yuko pamoja nawe katika kila kitu unachofanya.
Yes. Yes. Akamwambia nini?
Kwa hiyo niapie kwa jina la Mungu kwamba hutanifanyia hila mimi au watoto wangu au
Nani anamwambia? Abimeleki anaenda kuambia Ibrahimu.
Abimeleki.
Anasema namna gani?
Kwa hiyo niapie kwa jina la Mungu kwamba hutanifanyia hila mimi au watoto wangu au wazawa wangu.
Yes. Sasa tulikuwa tunataka tupate English hapo. Mwenye ako na fashion English hapo. Tuone hiyo.
At that time Abimelech went to Phicol, the commander of his army, and said to Abraham, "God is with you in everything you do.
Yes. Say to Abraham. Akaenda kwa Ibrahimu akamwambia, Mungu yuko pamoja na wewe. Nini inafanyika?
So make a vow here in the presence of God."
Apao. Apao hii inafanywa wakati watu wanaoana na harusi. Ndio hivi. Ndio unaona Yesu mwenyewe amesema kwa ndoa. Kwa ndoa ya kwamba sasa washaoana, Wamekuwa mwili mmoja. Hiyo ni covenant Yesu ameweka. Na anasema na mtu asiingie akawatenganisha hawa wawili.
Inasema, kwa hiyo niapie kwa jina la Mungu kwamba hutanifanyia hila mimi au watoto wangu au wazawa wangu.
Yes. Niambie.
Kadri mimi nilivyokuwa mwaminifu kwako, vivyo hivyo nawe uwe mwaminifu kwangu na kwa nchi hii unamokaa.
Enda polepole. Sikia, kiapo.
Abrahamu akasema, naapa.
Yes.
Wakati huo Abrahamu alikuwa amemlalamikia Abimeleki juu ya kisima cha maji ambacho watumishi wa Abimeleki walikuwa wamemnyang'anya.
Yes.
Abimeleki akamwambia, mimi sijui nani aliyefanya hivyo.
Akasema nini?
Mpaka leo hii wewe hukuniambia, wala mimi sijapata kusikia habari hizi hadi leo.
Sasa kwa hao watu wawili kuna watu walikuwa wanakuja kuwafanyisha. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kisima cha maji. Kwa maisha yako vile umeokoka hivi, yoyote asikuje akachukua kitu ambacho Mungu amekupatia. Kama ni baraka ikuwe yako, kama ni kazi ikuwe yako, kama ni biashara ikuwe yako. Mtu yoyote ambaye atainuka kukuja kupigana vita na wewe, tunaomba kwa jina la Yesu, Mungu apigane na huyo mtu katika jina la Yesu Kristo. Sasa unasema amen.
Abrahamu akachukua kondoo na ng'ombe akampa Abimeleki, nao wawili wakafanya agano baina yao.
Alimpatia ng'ombe na nini? Ng'ombe na kondoo ili ng'ombe,
Abrahamu akatenga wanakondoo wa kike saba.
mbuzi, si mbuzi, kondoo. Kondoo ilitumika sana.
Abimeleki akamuuliza Abrahamu, kwa nini unawatenga hao wanakondoo wa kike saba?
Yes.
Abrahamu akamjibu, hao wanakondoo wa kike saba ninakupa kwa mkono wangu mwenyewe kama shahidi wangu kwamba mimi ndimi niliyechimba kisima hiki.
Yes. Yes. Sasa hiyo covenant ilifanywa kwa sababu ya kisima cha maji. Sasa unajiuliza kwenu sasa kwenye ulizaliwa ni vitu vingapi vilifanyiwa covenant? Amen. Ni vitu vingapi vilifanyiwa covenant ndio ukazaliwa? Sasa kama walitoa hizi vitu na sasa labda walifanya covenant mbaya na wewe umezaliwa na unakaa katika maisha kung'ang'ana, na babu yako ndiye alifanya covenant na mzee mwingine pale akasema tufanye covenant, nyinyi wa huko na sisi wa huko, hakuna mtu hapa atakuja kuoleka. Yakobo wakati alipoenda kwa Labani akaanza kuchunga hizo kondoo, akaanza kuchunga. Alipokuwa na chunga akaanza kutajirika, akapatiwa bibi akaoa huko, bibi wake wawili wakazaa watoto. Wakati alipotajirika akaamua rudi kwao. Alipochukua safari ya kwenda, huyo mtu ambaye anaitwa ango yake anaitwa Labani akamfuata. Alimfuata sababu gani? Kwa sababu msichana wake anaitwa Rachel alikuwa ameiba vinyago vya baba yake. Namba 44 ukisoma utapata. Kwa sababu ya time hatutaki kwenda, kwa sababu leo siku ya leo Thursday ni ndogo sana, si kama Jumapili. Lakini sasa alipomkuta akatafuta vinyago, Rachel akakalia vinyago za baba yake. Labani akatafuta kote, Rachel akakaa mahali kwa Ruma akatulia. Babake akamwambia Mungu, akamwambia baba, hapana, niko kwa siku zangu. Amen. Mwanangu, okay, sawa. Kumbe amekalia vinyago. Lakini sasa kwa sababu ya ile covenant yenye Yakobo amefanya, walifika mahali wakafanya covenant. Hapa hii kwa mpaka. Sasa wakatoa, wakakula, wakasema hapa tumefanya covenant. Hautawahi nitafuta kupita hapa kutafuta nimechukua kitu yako, na kama wakasema, na kama kuna mtu ako huku na kuna kitu yako akufe. Leo tunaenda kuomba hapa. Tunapoenda kuomba, ninaenda kusaidia kwa maombi ya kwamba hata kama leo umekuja hapa na ulikuwa hujui nini nahubiriwa, enda uangalie maisha yako vile unaponawiri kwa maisha. Wewe uko wapi? Uko mahali pamoja. Kuna watu waliokoka kitambo, lakini wamebaki tu na jina inaitwa Bwana asifiwe, lakini hakuna kitu inaendelea. Kuna watu wanaokoka leo, Mungu anawainua. Sikiza nikwambia kwamba kuna ulinzi ambaye We worship you, Lord. Laba kanta laba bosi kita la bosa. Father, we thank you, Jesus. We worship you, Lord. Sasa inua macho yako mbele za Bwana.